Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 10 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na somo la Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 37 mpaka 41. Tusikilize somo la Injili. Yesu alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu kwa sababu hakunawa kabla ya kula chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu. Neno la Bwana. Yesu anakaribishwa na Farisayo, anakula chakula bila kunawa. Hapa nina maana hii, si kwamba Yesu labda alikuwa na uchafu ndiyo maana Farisayo yule labda alikuwa na wasiwasi na sababu za kiafya. Wayahudi walikuwa na utaratibu wa kutawadha, wananawa mpaka kwenye kiwiko, wakitoka sokoni wanajifurikizia ubani, wanajitakasa kwa sababu walikuwa wanajiona wao ni bora, na pengine huko wamechanganyikana na wapagani, watu ambao hawana dini, kwa hiyo wamenajisika. Sasa Yesu yeye anakula chakula bila kufuata taratibu hizo za Kiyahudi. Na Farisayo unaona anamnungunikia kwamba kwa nini hajajitakasa kwa kunawa na kadhalika. Lakini Yesu anasema kwamba wanajitakasa kwa nje kwa kunawa, lakini kwa ndani mioyo yao sio safi. Lipi ni bora, usafi wa nje au usafi wa moyo wako? Pengine tunaweza tukawa tunaonekana tunaenda makanisani, tunavaa vizuri, tunajipaka mafuta, sijui lotion na kadhalika, tunavaa nguo nzuri, tunakaa viti vya mbele kanisani, lakini ndani ya mioyo yetu ikoje? Na Yesu anasema hivi, au neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo, kaa Mungu anataka uwe baridi au moto, chagua mawili. Lakini kuwa katikati, kuwa vuguvugu, mguu mmoja kanisani, mguu mwingine nje, Mungu hataki. Hebu tujiulize maisha yetu yakoje? Kweli tunavyoonekana kwa nje ndivyo tulivyo wazuri kwa ndani? Tunaweza tukawa tunaonekana safi kwa nje, lakini tuna wivu, tuna chuki, tuna kila aina ya uovu, ila kwa nje tuko safi. Yesu anataka tusiwe wanafiki, tuwe safi ndani na nje. Jitafakari juu ya maisha yako ya kiroho ukoje, na uchukue hatua. Mrudie Bwana naye anakupokea. Tutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.